Saluti.
Yes.
Hongera kwa mchezo.
Asante. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mchezo umeisha salama, tumetoka na ushindi wa bao moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hicho tulichokipata. Ila wanakwambia jini limetoka mganga hoi.
Mmeshinda lakini
Ilikuwa ni haya ni mashindano ya kimataifa, lazima ucheze kwa akili kubwa, kwa akili nyingi. Tumeshinda, lakini bado kuna safari kubwa sana ya kufanya. Lakini amini nakwambia kule kule kwao, hata kama hapo kwao tunafanya clinical kila kitu tuweze kwenda finali. Sasa hivi tunahitaji finali, ila ifike hatua wachezaji wamhurumie Elia Mpanzu. Kwa nini? Mechi ya Fountain Gate na mechi hii, yani zile moment kama zinafanana, kwamba Mpanzu anafanya kila kitu, ana watu, yani ni ile tunasema end product, watu wamalizie. Lakini ola, angalia game ya leo, wachezaji wote wametoka, wamesikitika, lakini Mpanzu anatoka analia. Kuna wakati fulani kipindi cha pili timu kama ilikuwa imezidiwa, lakini Mpanzu anakuambia msipoteze muda, twendeni mbele.
pasi ya mwisho ile shughuli kubwa Jean Charles Ahoua.
Ndio maana nakwambia da, lakini ndio hivyo, kwa sababu Jean Charles Ahoua substitutions zilikuwa zimeisha. Hazijaisha kwa maana kufanya sabu ni sabu tano, lakini unafanya kwa mikupuo mitatu. Kwa hiyo mikupuo mitatu tulikuwa tushamaliza. Aliingia Valentine Nouma, akaingia na Joshua Mutale. Hiyo ilikuwa sabu ya kwanza. Sabu ya pili ikawa sabu ya unexpected, isiyotarajiwa. Akatoka Karabu Shamu. Sabu ya pili. Ya tatu Ateba. Kwa hiyo hapo mmemaliza mikupuo. Kwa hiyo ndio maana hata alivyoumia, alivyosema naombeni nitoke pale, nani Awesu akamwambia sabu zimeisha ndugu yangu, kapambane. Kwa hiyo kuna moment aliyokosa. Kuna wakati mwingine anasema kuna tukio nilikuwa naliona mimi kwa sababu nilikuwa karibu, alikuwa anaonyesha tayari msuli umeshanishika. Kwa hiyo mpira ndo jinsi ulipo hivyo. Lakini na neno langu ni lile moja tu, ifike hatua watu wachezaji muhurumieni Elia Mpanzu.
Muhurumie shughuli kubwa.
Yes, lakini inshallah biidhnillah tutaenda kufuzu kule kule kwao, wala usiwe na wasiwasi.
Bado una moyo upo?
Ha! Wenzetu sio limpelekea Mama Samia kamba, sisi tunampelekea kombe. Mimi nakwambia, lakini pia
Pengine kushinda goli moja hapa imekuwa kama mnajiongezea mlima kama mlivyokuwa mmeshinda kule kwa Almas, mmefungwa na Almas.
hapana, hapa ingekuwa draw ingekuwa ni dangerous, lakini hapa moja walau. Kwa hiyo bado tuna kitu tunasema Amadi kibindoni, bado nina kitu. Lakini la mwisho na kazi ya pale pale kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba usafiri wa ndege twende. Hii mechi tayari imeshakuwa tunaona kama ina mazonge mazonge. Sisi washabiki tunataka kwenda kuanikiza, kwa sababu unaona hawa hapa kipindi cha kwanza walikuwa kama waisha tepeta ile shangwe nini, baadaye ndio hivyo. Tunaomba Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba ndege twende tukae. Of course, kwa sababu nadhani umeshaona game yenyewe imeshaanza kuwa tenge. Kwa hiyo bila hivyo mshabiki kama mchezaji namba 12, basi twende tukaanikize huko ndugu yangu.
Okay, sawa, shukrani sana, kila la heri.
Basi asante sana.
Ufike salama.